Kaka, habari ya saizi?
Habari ya sasa salama tu.
Kaka, unaitwa nani?
Ali Makame,
Ali Makame, unakaa wapi?
nakaa Nungwi.
Unafanya kazi gani kaka?
Kazi yangu ndo kama unavyoiona hii ni kazi mbao hivi, kutengeneza milango, madirisha.
Unafanya kazi hii, katika kazi hii unapata changamoto gani?
Changamoto zipo nyingi hapa kwa sababu kama unavyoona tunatumia vitu vya hatari, nyundo, misumeno. Sa muda mwingine unaweza kufanya hivi, msumari ukaja ukagonga vibaya, kidole kikabanjika kwa nyundo ama msumeno, ukakukata. Kwa changamoto ni kama hizo.
Pole sana kaka, na kuona kweli.
Asante.
Lakini kwenye changamoto zako hizi kaka, za penyewe kuna faida. Vipi unapata faida gani?
Faida zipo kwa sababu tuna familia, tunapotoka hapa tunaitegemea kazi hii kupata kipato, kulisha familia, wazee, mke, watoto.
Kaka, unawaambia nini hawa ambao hawafanyi kazi, wapo mitaani tu wanalandalanda, wanalandalanda, mwisho wake wanapelekewa hadi wanaiba? Unawashauri nini katika kazi hizo na wenyewe waweze kufanya?
Ninachowashauri wasiendelee kukaa hivyo kwa sababu kufanya kazi ni muhimu ili kujipatia kipato, na ukiangalia maisha yetu ya sasa hivi bila kufanya kazi ina maana itakuwa ni kama bure, ndo kama hivyo utaishia kuiba na mambo mengine ambayo si mazuri utaendelea kuyafanya. Kwa hiyo nawashauri wasiendelee kwa hivyo na wajitoe wafanye kazi. Ingawa mazingira ni magumu lakini wajitahidi. Unapojituma chochote kile mafanikio yanakuja.
Kazi yako umefanya kwa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi kwa sababu mimi bado sijakuwa fundi uhakika, na kama miaka mitatu minne, lakini bado sijakomaa katika kazi hii, ni ningali mwanafunzi.
Ulikuwa unawaambia nini watu wengine, labda vitu vingapi au vimepeleza nini, labda kama yani kwenye kazi yako unatakiwa hata upate vitu vingapi, labda umepeleza kwenye kazi yako, mtu anaweza akakusaidia.
Vitu ni vingi, vifaa ambavyo vinaweza kutumika na ukafanya kazi kwa urahisi. Kwa sababu hapa tunafanya kazi kwa vifaa vya kawaida, hatuna labda zile mashine ambazo unaweza kufanya pengine kutengeneza ubao kwa haraka kama kupiga landa tunasema, msumeno ule wa kukata mashine. Hapa tunatumia msumeno wa kawaida kama landa zetu ndo kama hizi. Hatuna zile landa ambazo unaweza kutengeneza ubao ukawa vizuri na ukafanya kazi kwa haraka. Ukafanya kazi kwa haraka ili kuokoa muda. Na pia unafanya kazi bila kuchoka. Lakini hapa tunatumia nguvu nyingi. Mafanikio yanakuwa ndo kama hivyo.
Hii kazi yako unafanya usiku na mchana au unafanya kazi usiku tu au mchana tu?
Kazi kwa kawaida tunafanya mchana, lakini inategemea pia inapokuwa kazi labda inatakiwa haraka na muda labda haupo, inabidi uongeze muda wa ziada, ikiwezekana kufanya usiku ufanye usiku.
Na ukienda nyumbani usiku, vipi familia yako inakuchukuliaje? Maana unaingia nyumbani usiku.
Familia, kwa sababu unapotoka unaondoka vizuri, mnaelewana kwamba mimi nakwenda kazini, na siku kama hiyo ikitokea kwenda usiku, bila shaka inakuwa mapema kushakuwa maelewano kwamba kazi ninayokwenda mie, na maana pengine leo kutokana na hali pengine naweza nikachelewa kidogo nikafika muda huu. Kifupi wanaelewa kwa sababu ndio hivyo.
Na wakati mwingine unauza, kuna wakati mwingine hauzi. Vipi unapokuwa umetoka nyumbani na ukarudi hujauza hata chochote?
Hamna, hizi kazi inategemea, kwa sababu kwa kazi zetu sie ina maana mpaka upokee kazi. Anakuja mtu anakupa kazi, ina maana unafanya kazi, ndio hivyo. Sio kama anatengeneza tu hapa nikapanga hapa, hatujakuwa na kiwango hicho kwamba tutengeneze vitu alafu watu wanakuja wanachukua. Bado tupo tungali ndo tunaanza. Kwa hiyo ina maana mara nyingi kazi hizi inakuwa mtu aje akupe kazi yake umfanyie, ikimaliza hivyo.
Kwa hiyo unaona kwamba hata mtu akija hapa labda jamani huyu mkaka nimemsikia lakini nangoja nikamuongezea. Anaweza wengine unaweza kukuta wanavyo vifaa vingi na wakakusaidia. Vipi unaweza kuvipokea ili uweze kupatisha ili uchapishe kazi yako iende kwa uharaka?
Ikitokea hivyo hamna tatizo, kwa sababu kutoa ni moyo, na atakayetokea akijitolea hivyo itakuwa hamna tatizo. Nia yake ina maana atalipwa na Mungu. Akitokea mimi hamna tatizo, napokea kwa sababu itanisaidia kuendesha kazi zangu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.